Pepo na habari za nguruwe, wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Ndio. Ndio.
Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi, akamwambia
Ndio. Akamwambia.
awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa watu wa kwenu, akawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Wachilia hapo. Patia Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Oh, sema yes.
Yes.
Kumbe Yesu anatuambia leo tukifunguliwa, Yesu apewe sifa, tusikae kimya.
Aha. No.
Hello?
Yes.
Mungu akikufanyia muujiza, hata utaka kufuata Yesu, useme Bwana, ende kaanza kuhubiria watu vile Mungu wa agape amekufanyia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa hili kujaa ila kutegemea kuna mbegu gani?
Sana.
Ah, haleluya. Yesu akamwambia yule jamaa ambaye ametoka na pepo ya kwamba usinifuate, lakini enenda ukawaeleze watu wa kwenu vile Kristo amekufanyia, vile Bwana amekufanyia. Siku ya leo kuna kitu inafanyika kwa mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Kuna kitu inafanyika kwa mtu.
Yeah.
Kuna mtu kwa mahali hapa alifunga muda mrefu, siku ya leo anafunguliwa na kesho utakuwa na ushuhuda.
Yeah.
Utakuwa na ushuhuda. Utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda ndio utafanya kanisa hili lijae Bwana Yesu apewe sifa.
Kabisa.
Amen. Lakini ukiponya na unyamaze, nimefurahishwa na dada yangu amesema nilikuja na ile maombi iliomba milango ikafunguka ovyo ovyo. Maandiko ikasema ya kwamba tutamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa Haleluya.
Kwa ushuhuda yetu. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kumaanisha ukishuhudia vile Bwana amefanya, hiyo yote inakuwa stop.
Amen. Yes.
Inafungwa namna hii. Haleluya. Ya kwamba hii imeenda.
Yes.
Asaidie jina mwambie hii imeenda.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa kumaanisha ya kwamba yule mtu ako na pepo hana ushuhuda. Halo. Yule mtu amefungwa hana ushuhuda. Kana ukikaa jirani yako mwambie, muulize kuna ushuhuda wewe?
Ushuhuda.
Ukasie bata vizuri mwambie uko na ushuhuda. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kanisa hili libadilike. Wakati wa ushuhuda watu wanakimbia kwa sababu Bwana amefanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Yes.
Tunakimbia watu kwa madhabahu.
Yes.
Wanasema pastor leta watu hapa ni. Kwa sababu Bwana ametendea.
Yes. Yes.
Kuna kitu Mungu amefanya.
Yeah.
Hata uhai nilio nao nao ni Baba ametendea. Niko na ushuhuda.
Aha.
Na mtu ako na ushuhuda hatembei kama mwanawazimu. Anatembea na style.
Allah.
Rakatabagalabo.
Yo yo.
Sio kutembea kama mtu ambaye hana network.
Yeah.
Mama sasa ni kama Rusia. Hiyo ishindwe.
Ishindwe.
Mtu ako na ushuhuda.
Yes.
Hata kutembea kwake ni style.
Ndio.
Kuna mama amebarikiwa.
Ehe.
Haleluya.
Yes.
Akiwa na kabati, lete kabati yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ile iko sawa, iko sawa. Lete kubwa, lete kubwa. Lete kubwa. Kuna mama amebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mama ambaye amebarikiwa hatembei kama mwanawazimu. Unajua mwenye ana ushuhuda anakaa baki hapa. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka unashindwa kwani kuna kisirani gani? Lakini yule mwenye ushuhuda amebeba Yesu ndani yake. Na Yesu ametenda. Na Bwana anajiangalia kwa kioo. Anasema hii ni matendo ya Bwana. Haleluya. Anachukua kabagi yake na kaguo kasimasi. Mtu ambaye anaonyesha habari ovyo ovyo. Unasaidia. Haleluya. Kubarikiwa ni kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiria yule jamaa alitembea vile alikuwa kama mwanawazimu? Halo? Alibadilisha style. Amebarikiwa.
Hallelujah.
Anakimbia supermarket.
Ndio hiyo.
Na kama ubarikiwa na huko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha haya ya kutikisa. Tikisa kama mtu amebarikiwa.
Ingia kwa supermarket, wewe utakuwa vitu, maana umebarikiwa.
Yes. Eh.
Haleluya.
Sema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kama mwana wa simu.
Ni kama nakufa leo.
Kama mtu anahama. Yesu akiingia kwako lazima mambo ibadilike.
Yes.
Lazima ushuhuda ibadilike.
Amen.
Hata maongeo lazima ibadilike.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Haina mkono mnasema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nibadilishie jina.
Nibadilishie Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nibadilishie na kutembea.
Yes, hata kutembea.
Unajua kuna kutembea ya shetani.
Yeah.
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 Kutembea ya shetani.
Ya shetani.
Yeah.
Mm. Hallelujah.
Mtu anapiga simu, hello. Umengojea na bosi ofisini. Ukimkuta bwana, yaani mpaka viatu, mpaka socks,
Yes.
mpaka nywele hajachana. Kwa Mungu hakuna nabii. Salimia jirani kumwambia ukibadilishwa na Yesu utakuwa mama wa baraka.
Ukibadilishwa na Yesu.
Kuna wasichana wengine pia walio na mapepo. Haleluya.
Yeah.
Mpaka kwa vijana wanaogopa kuwauliza na wako kanisa.
Na hapa na pepo na kanisani.
Yes. Haleluya. Unakaa na msichana kanisani na kwa sababu hajakubali kubadilika, hajakunywa roho ya madhabahu, huyo mtu anakuwa kama ile simu ambayo haina kadi, inaweza wekwa na kitu yote.
Ndio. Yes.
Leo ako full gospel.
Aha.
Akiona kule hakwenda bila haraka anakimbia.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Saidia jirani kumwambia Mungu wetu ni Mungu wa msimamo.
Mungu wetu ni Mungu wa msimamo.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukikaa hapa na ujibadilishe, kwa sababu vita ambayo tunapigana iko ndani yetu.
Yes.
Vita ambayo tunapigana dunia hii iko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unajua kile unapigana naye ndani yako, na ni mpaka ushinde ili Bwana naye aweze kukuinua viwango.
Amen.
Hello? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana kuinua kiwango ni kuona ya kwamba huyu ako serious. Wengine wetu hapa hatuyuko serious na Mungu. Maombi haupatikanaji. Hello? Fanya namna hii. Maombi haupatikanaji. Ushirika haupatikanaji. Hata kwa matoleo ya fungu la kumi naona bado haupatikani. Hata kwa majina ya washirika, kwa sababu kuna washirika na washirika washukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika mshukiwa ni yule hataki kuandamana na maono ya mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye pastor akisema twende namna hii, na anasema pastor anajifanya sijui nini, anaanza kulenga. Huyo ni mshirika mshukiwa na ataleta hasara kwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuwa mshirika, baki maono ya mchungaji. Jina la Bwana litukuzwe. Baki maono ya kanisa. Yule jamaa alipoponywa na Kristo, maandiko inasema ya kwamba Yesu akamwambia usinifuate, maana tayari umepona. Enda ukawaambie watu vile Jehova amekufanyia. Enda ukashuhudie, na kupitia wewe kuna mambo itabadilika. Haleluya. Kuna mambo itabadilika. Salimia jirani kumwambia mambo ibadilike kuanzia sasa. Na kama sio sasa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi nguruwe wangapi watakufa, Yesu yuko hapa. The purpose ya Kristo kuwa hapa ni kwa ajili ya roho yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya vile ameona mateso yako. Oh, haleluya! Kubali Yesu sasa aingie na afanye kazi ndani yako. Kubali Yesu aingie ndani yako na afanye kazi ndani yako. Wacha kufanya moyo wako kuwa mgumu hata kwa neno la Bwana. Kuna wengine huwa wanakaa kikaa namna hii, badala asikize neno la Bwana, anaanza kukumbuka githeri ile alibakisha, anaanza kukumbuka chips. Haleluya! Anaanza kukumbuka mzee wake vile alimtandika jana. Lakini purpose ya Kristo ni wewe roho yako ipone, ili uwe ushuhuda wa kesho katika jina la Yesu.
Ushuhuda utakuja tu vile unafikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vile unakaa hiyo style, Bwana anataka aanze hapo hapo. Haleluya. Haijalishi unakaa nyumba ya pesa ngapi, haijalishi uko na kwako. Kuna watu wako na kwao lakini ni watumwa, ni watumwa. Jina la Bwana litukuzwe. Wale nguruwe walikuwa kwenye hiyo eneo, hawakuwa wamehama hiyo miaka yote, na wachungaji wa nguruwe walikuwa pale na walikuwa wanaona jamaa kuna shida, lakini hawakuwa na kazi yake. Lakini Yesu alipokuja na neno la mamlaka, oh haleluya, mambo ilibadilika, mambo ilibadilika. Yule mwana wazimu wa makaburini, oh haleluya, mapepo ilipokutoka akawa mtu mzuri, akawa kijana mzuri, akawa mzee mzuri, kwa sababu kile kilikuwa kinamharibu kimeshaondoka. Kile kinakuharibu siku ya leo ni baki ondoke, ili uko na jina nzuri, wewe uwe msimamo mzuri katika jina la Yesu. Haleluya. Oh my God. Ninahisi uwepo wa Bwana mahali hapa katika jina la Yesu. Inua mikono yako namna hiyo vizuri. Oh, thank you my God. Ninaona watu waliolaaniwa na jamii, watu waliofungwa na jamii. Ile kitu inakusumbua ni kitu iko karibu nawe. Yule mtu alikuroga ni mtu ambaye anakujua. Oh my God. Lakini siku ya leo tumepatiwa mamlaka. Oh my Father.